Inawezekana ikawa wewe mpaka sasa hivi hujaihisi neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema ya wewe kuwa Muislamu. Ima ikiwa umezaliwa kwa baba na mama wote wakiwa ni Waislamu, au ulizaliwa katika mila za kikafiri, lakini Allah Tabaraka wa Ta'ala akakupa neema ya kuingia katika Uislamu. Wakati wewe ni Muislamu, inawezekana ikawa bado hujajua ile thamani ya Uislamu wako, na hujajua wale waliokosa Uislamu wamekosa neema kiasi gani. Ndio maana inawezekana ikawa unaswali wewe au mimi, halafu tunayasema maneno mazito ila hali ya kuwa hatujui thamani ya maneno haya, lakini ukiona kivitendo utajua kwa nini tumetakiwa kila tukiswali kwenye kila rakaa tuyaseme maneno haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka katika kitabu chake kila tukiwa tunaswali sisi tuwe tunasema ihdina as-sirata al-mustaqima, ewe Mola mtukufu, tunakuomba tuongoze sisi katika njia iliyonyoka. Yani tuongoze kwa wale waliokuwa si Waislamu, kwanza waujue Uislamu, na tukisha kuwa Waislamu, ya Rabbi, ndani ya ule Uislamu tuongoze pahala palipokuwa pasawa, tusilete uzushi wala tusifanye ushirikina, tuongoze katika njia iliyonyoka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala umewaneemesha juu yao, watu unaowapenda. Ghairi almaghdubi alaihim, sio ya wale ambao wamekasirikiwa na Allah Tabaraka wa Ta'ala, wala dhalin, wala wale waliopotea. Sasa haya maneno ya kuhusiana na hawa waliokasirikiwa, almaghdubi alaihim na hawa adhalin, huwezi kuelewa uzito wa maneno haya. Wewe unamuomba Allah usinipeleke kwa wale wala kwa wale, nipeleke kwa wale uliowaneemesha. Huwezi kuelewa uzito wake mpaka kuna baadhi ya vitu huviona. Sasa ukiona hivi vitu, wakati mwingine ndio utajua neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa. Hebu tuchukue dakika zetu chache tusikize tu, alafu baadaye twende tukamwambia Allah alhamdulillah, ya Rabbi nakushukuru kwa neema ya Uislamu.
Rafiki yangu, ulikuja kumsaidia huyu. Huyu alikuja kutetea kwamba kuna utatu mtakatifu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Roho na kuna Mungu Mwana.
Kweli kweli kweli, nakubaliana.
Kweli? Asante sana. Lakini hapa Mariamu alichokibeba tumboni ni Mungu Baba, ni Mungu Roho au ni Mungu Mwana?
Ni Mungu Mwana.
Asante sana. Alimtia Mariamu mimba ni nani?
Mariamu hakutiwa mimba. Yesu Kristo alizaliwa kutokana na neno la Mungu.
Mungu yupi?
Mungu atumia Angel Gabriel kwambia
Mungu yupi katika Baba, Mwana na Roho?
Mungu mmoja ambaye ni Mungu Baba, ambaye kwa sababu because of his humility, kwa sababu ya unyenyekevu wake aliamua kutoka kule juu mbinguni ashuke au akuwe kama bwana, kama binadamu ili
Sikiza huyu maelezo yake vizuri, ndio utafahamu kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ansema wala dhalin, wala hawa waliopotea. Waliopotea ni akina nani? Waona hii Qur'an katika tafsiri yasema hapa wa ghairi tariqi dhalina anil haqq, Allah usituelekeze katika njia ya watu ambao wamepotea hawajaiona haki. Alladhina, wale ambao lam yahtadu ilayhi, hawakupata uongofu wa kuielekea haki. Kwa nini? Litafritihim fi talabi alhaqi, kwa kule kuzembea kwao, kwa kule kufanya uzito kwao, kufanya ajizi kwao kwa kuitafuta haki, walihtidai ilayhi, na kuongoka kuifuata haki. Hawa ni nani hawa? Kan nasara, kama hawa manasara. Sasa hebu angalia maelezo anayoyatoa huyu, ndio utajua kwa nini hawa watu wamepotea.
atukomboe kutoka kwa dhambi zetu.
Huyo Baba.
Yeah, Mungu Baba.
Kwa hivyo akaacha ubaba akawa mwana.
Ni mtu mmoja tu bado.
Ndio nauliza.
Okay, au akuwe kama bwana because of his humility, kwa sababu ya unyenyekevu wake aliamua kutoka kule juu mbinguni ashuke au akuwe kama bwana, kama binadamu ili atukomboe kutoka kwa dhambi zetu.
Huyo Baba.
Yeah, Mungu Baba.
Kwa hivyo akaacha ubaba akawa mwana.
Ni mtu mmoja tu bado.
Ndio nauliza, alipoingia katika tumbo la Mariamu kwa imani yako, bado ni baba au amekuwa mwana?
Ni mwana, lakini baba yuko bado kule juu mbinguni.
Kwa hivyo kuna hakuna nani?
Bado baba yuko kule juu mbinguni. Ni mtu mmoja, ni kama sasa wewe venye tumesimama hapa unaweza sikia njaa. Ni tumbo yako inakuambia wewe Ramadhan unasikia njaa. Lakini ni mtu mmoja tu, sasa tumbo yako ni kitu tofauti.
Kwani
Sasa basi huu tumbo la na unajua masala Mungu kajitoa huko aliko, kajileta duniani. Kajileta kajiweka kwenye tumbo la binadamu, kiumbe chake alichomuumba mwenyewe. Kajileta. Halafu baadaye kazaliwa, akatahiriwa, sijui kafanya nini Mungu. Haya, mfano huu unafungamana vipi na mimi mtu tumbo langu likiwa nahisi njaa? Ndio vipi yani? Ndio kiambo hawa watu wamepotea, lazima uelewe kwamba hawa watu wamepotea kivipi. Mungu huyo huyo katoka huko kawa huko. Na halafu nyinyi Wakristo unatakiwa mtulize akili. Kama Yesu ni Mungu kwa staili kama hizo, Adamu atakuwa vipi? Maana Adamu alikuwa hana baba wala mama. Adamu tumuiteje yani? Adam hana baba wala mama, tumuiteje? Ikiwa Yesu ni kuwa hana baba tu, kazaliwa bila baba tu, ndio mzozo wote huu. Yesu mwana Mungu, Yesu Mungu, Mungu mtu, Mungu kajitia hivi. Ya slimuni ya. Wakristo slimuni. Sikizeni ya manyago hapa, ndio mtajua hapa ni kiasi gani nyinyi mnapotezwa. Silimuni, msiposilimu mtakwenda motoni. Una hivi wala vile.
inaweza kuwa mtu bila tumbo?
Ndio najaribu kusema ni mtu mmoja lakini yako mara ngapi? Mara tatu.
Sasa swali ni hivi, maana hata tukizungumza mpaka kesho, Yesu mwenyewe kuna vile amejiita. Yohana 8:40, tuanze hapo. Fungua 8:40 Yohana. Alafu mzee wangu umeshindwa kutuambia alimtia Mariamu mimba ni nani? Maana ukimuuliza Mariamu mimba ni ya nani atakiwa atupatie majibu.
Yohana 8:40.
Yohana 8:40.
Lakini sasa mwatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Sawa.
Kweli.
Mnatafuta kuniua mimi?
Kuniua mimi, endelea. Kuniua mimi
Lakini sasa watafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu?
Haya. Hebu subiri. Lakini sasa mnatafuta nani anaongea?
Mnatafuta kuniua mimi mtu. Ni Yesu anaongea.
Anajiita nani?
Anajiita mtu.
Haya, nikakuuliza jana, kuna andiko lolote Yesu akasema mimi Mungu?
Hakuna andiko amesema yeye ni Mungu, lakini nimekosa, lakini
Kwa hivyo umefanya research usiku ukakosa. Asante. Sasa tulia, tulia, tulia. Tulia, ha?
Case dismiss. Mungu ametoka aliko, amekuja duniani kuwakomboa wanadamu, kufa kwa ajili yao ili aondoke na dhambi zao. Sawa, huyu Mungu. Hivi Mungu linashindwa kumtoka tamko hata siku moja? Mi Mungu wenu mmekuja kwa ajili hiyo hata siku moja? Iwe siku zote akisema asema mimi ni mtu. Ya akhi, tafakaru ya ibadallah. Wewe Muislamu, haya mazungumzo asikize, kisha usisikize kwa wepesi wepesi. Wewe kwa Muislamu, nenda kaketi kapige sijida raka mbili, mwaga na machozi, mwambie Allah alhamdulillah. Ya Rabbi, mimi nimezaliwa baba na mama Muislamu. Watu ndio wanaitakidi itikadi hizi huko. Umepotea kiasi hichi. Na wewe uliopewa taufiki ukasilimu, ukayagundua haya maajabu ajabu ukasilimu. Tumshukuruni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa watu wamepotea. Salala. Haya.
Kunayo. Acha huyo akusaidie, sikukatizi. Tupe andiko.
Kuna mahali Yesu
Tupe andiko. Tupe andiko. Shika. Shika.
hapana.
Anasema ya Biblia weka huko. Hiyo ni yenu sasa kujiazia, ndio mnamsemea Yesu. Yesu hajasema.
Lakini
Na Yesu anasema, maandiko yanasema usiongeze katika maneno ya Mungu.
sijiongeza.
Sasa unataka kuongeza saa hizi. Unataka nini?
John 10:30 imesema vizuri sana. I and God are one.
Sawa, kwa hivyo huwezi kutofautisha.
Hawezi kutofautisha.
Asante. 25 27:45 Mathayo.
Hiyo kwa muongo usijisahau. Sikiza hapo yote.
John 10:30 imesema vizuri sana. I and God are one.
Sawa, kwa hivyo huwezi kutofautisha.
Hawezi kutofautisha.
Asante. 25 27:45 Mathayo. Alafu unainjika swali. Sasa mnasherehekea kufa kwa nani?
Tunasherehekea kufa kwa Yesu Kristo.
Sio Baba Mungu.
Yeye ni Mungu in
Asubiri kidogo.
Matthew.
27:45. 45.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote
Hiyo ni jana eh?
Kweli. Yes, yeah, hiyo ni jana.
Hii ilikuwa ni jana eh?
hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi Eloi lama sabakithani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniwacha?
Asante. Hapa kuna mtu anasema pale msalabani, Eloi Eloi lama sabakthani. Mungu wangu.
Mbona umeniacha?
Nani anaitana?
Yesu anaitana.
Anamuita nani?
Anamuita Mungu.
Mungu yupi?
Mungu Baba, mbona umeniacha?
Wakati Yesu yuko msalabani, Mungu Baba yuko wapi?
Mungu Baba ako na yeye, ako na yeye bado ni Mungu, ako na yeye hapa duniani.
Wapi? Wapi? Lakini Yesu anasema umenifanya nini?
Mbona umeniacha?
Kwa hivyo Baba alimwacha nani?
Baba alimwacha mwana.
Kumbe kuna baba na nani?
Yeye ni kitu moja, mwana na baba kitu moja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hapo ndio tuelewe.
Eti Mkristo anamwambia shekhe, hapo ndio hatuelewani, tutaelewana vipi? Hebu niambie wewe, tutaelewana vipi? Eti hapo ndio hatuelewani.
Mbona umeniacha?
Kwa hivyo Baba alimwacha nani?
Baba alimwacha mwana.
Kumbe kuna baba na nani?
Yeye ni kitu moja, mwana na baba kitu moja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hapo ndio tuelewe.
Eti hapo ndio hatuelewani, tutaelewana vipi?
Maandiko kuna mwenye anaitana na ana complain. Mbona umefanya nini?
Mbona umeniacha?
Nani alimwacha mwenzake?
Anasema Mungu Baba amemwacha Mungu Mwana.
Nani anasema ameachwa?
Yesu Kristo anasema ameachwa.
Asante. Na Yesu alisema ni nani?
Yesu anasema ni mwana wa Mungu na yeye bado ni Mungu.
8:40 tumesoma, rudia tena. Lakini sasa mnatafuta kunifanya nini?
Sasa hiyo tushasoma, tusome Revelation.
Sawa. Revelation Yesu hayuko hapa, ameshaondoka.
Lakini
Subiri kidogo, tunaongea na maandiko ambayo tuna discuss maandiko ambayo Yesu alikuwa hapa duniani akanukuliwa akizungumza na akifundisha. Yesu akajiita nani?
alijiita mtu.
Lakini huyu mtu ana complain, anasema ameachwa na nani?
Anasema ameachwa na Baba.
Sio baba.
Ameachwa na Mungu, anasema Na Mungu.
Kumbe kuna mtu aliachwa na nani? Huyo Mungu anaitwa nani?
Ni Mungu, bado ni Mungu.
Jina lake nani?
Ni Mungu ama
Jina ni Mungu ni sifa, hata Jehova Nyonyi ni Mungu.
Yahweh, kwa wale Jews walikuwa wanaita Mungu Yahweh.
Asante. Na huyo aliachwa msalabani anaitwa nani?
Anaitwa Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu ni Yahweh.
Yesu ni Yahweh, ndio Yesu ni Yahweh.
Kwa hivyo alijiacha.
Allah almusta'an.
Na huyo aliachwa msalabani anaitwa nani?
Anaitwa Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu ni Yahweh.
Yesu ni Yahweh, ndio Yesu ni Yahweh.
Kwa hivyo alijiacha.
نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلى وأعلم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام.